Gani ambacho huwa kinasababisha maumivu? Maumivu yanakujaje? Mtu anapataje maumivu? Naomba niende haraka kwa sababu muda wangu. Jambo la kwanza, kubeba vitu moyoni ambavyo haukutakiwa kuvibeba kwenye moyo. Kubeba au kubebesha moyo vitu ambavyo moyo haukutakiwa kuvibeba. Unaweza ukapata maumivu kwa kubebesha moyo vitu ambavyo haukutakiwa kuvibeba. Kubeba vitu ambavyo moyo haukutakiwa kuvibeba. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu au vinaumiza moyo vikibebwa kwenye moyo, jambo la kwanza ni dhambi. Ukianza kuishi maisha ya dhambi kama maisha, unaumiza moyo wako, unaumiza nafsi yako, basi tuseme dhambi, na hasa dhambi za zinaa. That's why tunaongea kila siku, jamani, acheni hizo mambo, tafuteni msaada, toka kama unaona unapitia kwenye vifungo, toka, kwa sababu kinachofanya pale ni kwamba unaumiza moyo, unajeruhi nafsi yako. La pili ni uchungu, chuki, kutokusamehe. Uchungu, chuki, kutokusamehe. Naumiza nafsi ya mtu, unajeruhi moyo. Unapobeba chuki ndani yako, umebeba uchungu, unabeba kutokusamehe, naumiza nafsi yako. Niseme ukweli, watumishi wa Mungu, kuna mambo ambayo yakikutokea huwezi kukwepa kujisikia umekasirika, kujisikia hasira, kujisikia uchungu, huwezi kukwepa. Yaani kusikia huyo mtu sijui kama nitamsamehe. Mimi kuna mtu bwana nilikuwa namheshimu, niseme kweli, kuna mtu nilikuwa namheshimu sana. Yaani unajua kuna mtu ambaye nilipoanza mimi, nilipoingia kwenye wokovu ile yani serious, niliamua kwamba nikipata mtumishi wa Mungu ambaye atajitoa kwangu, nitakuwa muwazi. Yaani sitakuwa naficha kitu. Sitawahi kumuonesha kwamba naomba wakati siombi. Sitawahi kumuonesha kwamba mimi na matendo mema wakati sina. Yaani nataka niwe wazi ili anisaidie. Kumbe ile kwangu, kumbe kwake haikukaa vizuri. Kwa nilijipata mara nyingi sana ninageuka kuwa topic, yani nasemwa vibaya. Yani ananisema mbele ya watu wengine. Yaani ni kama mimi nikae na Sylvia afu nianze kumsema Nijalie. Yaani Nijalie ni mvivu. Yaani Nijalie sijui kama ataolewa. Yaani Nijalie, unajua Kuna mtu akiongea maneno haina effect. Lakini mtu uliyemwamini, come on. Come on. Ndio mimi katika kitu ambacho ninachunga mdomo wangu mimi. Muulizeni Sylvia kama anajua mambo ya watu kanisani. Kwanza muda wa kupiga story na Sylvia ndo bado. Muulizeni Sylvia kwa nakaa naye nyumbani. Muulizeni. Katika mtu nadhani ambaye ananiheshimu ndani sana ni Sylvia. Sisemi kuhusu sisemi wengine waniheshimu, nasemea tu. Kwa sababu ninapoishi naye, tunaweza tukaongea mambo mengine yote, tukacheka mengine, lakini siwezi nikaanza kumwongea Kilikuche kwa Sylvia. Unajua Kilikuche ana mdomo sana. We. Hapana. Basi kama naongelea nimwambie sifa nzuri za mtu. Yule fulani atafika mbali, ana akili. Hizo ndo anaweza nikamwambia. Lakini sio nisimwambie eti mambo unajua yule alikuja akaniambia kwamba yani yeye ameanguka kwenye uzinzi. Ili nimsaidie nini? Nilijifunza pale kwa sababu nilijisikia alinivunja moyo, yani aliniumiza. Aliniumiza vibaya. Na ubaya ni kwamba mtu anaweza kukuumiza alafu haoni kama amekuumiza, unaelewa? Wala haimsumbui, yani wewe tu ndio unateseka. Imenichukua muda mrefu kwenda kwa Mungu mara nyingi kadri nilivyoweza na kumwambia Mungu hajaamka. Mara nyingi jamani. Kwa sababu nilikuwa najua kitu kwamba nikibeba mimi uchungu, nikabeba chuki dhidi ya yule mtu nisimsamehe, shida sio ya kwake. Mimi ndio nateseka. Shida moja ya maumivu nakuta nini? Ni kwa sababu unakuwa upigi hatua. Kwa sababu nipate binti moja. Nani anayekuelewa? Yes, njoo hapa binti yangu. Wadada si mna pochi pochi? Mna pochi? Mletee pochi pochi nyingi nyingi ashike dada. Wewe kaa tu hapo kuletea wenyewe. Leteni wadada wazuri vijana wangu waone. Mambo tu ya bure tu. Njoo leteni pochi. Leteni mambo hiyo. Beba nyingi nyingi. Mbona una pochi? Ziko wapi? Beba.
Kwamba kuna binti hana pochi.
Amekuja na Biblia mkononi. Haya, hata hizi ni chache. Unakuta mtu huyu hapa alijibu vibaya, huyu alimwacha, huyu sijui alifanyaje, huyu alimuonea. Kwa hiyo amejaa mafurushi mengi. Mtu kama huyo anaweza kutembea salama kusema jamani tukimbie, unaweza kukimbia. Ndio watu walivyo kwenye maisha, watu wako hivyo. Amebeba watu, yaani usiwezi kumsamehe mimi, yaani lakini naamini inazidi kumkabili. Haya, tembea, anaruka. Ndio Mungu anavyoona watu wengi kwenye Mungu anavyo. Nipe mme, Baba nipe mme, nageukia upande huu. Mungu anasema wewe. Wewe. Halo, rudi mwanangu. Unasikia tusema eh? Kwa hiyo waga hatusemi samehe kwa sababu tunakuonea. Tunataka upone ili maisha yako yaendelee. Jambo la pili ambalo linaweza kusababisha maumivu ni mambo tuliyoyapitia katika makuzi. Mambo ambayo tumeyapitia katika makuzi yanaweza kaumiza, yakaleta majeraha. Ndio kuna kipindi nishafundisha mambo ya dysfunctionalities. Mambo ambayo tumeyapitia kwenye makuzi yanaweza kusababisha maumivu. Kuna mtu hapo umekuwa kwenye familia yenu, umeona watu wanapigana ngumi, watu wanatukanana, watu yani hapana, kuna familia hapa nafikiri kama uwanja wa Masumbwi. Yaani muda wote pana makelele, muda wote pana nini, yani hivyo vitu ukiviona, jambo la kwanza vinakuumiza, jambo la pili vinakutengenezea mtazamo na namna ya kuyaona maisha. Kuna mtu anaamini maisha bila fujo hayaendi, maisha bila makelele hayaendi, maisha bila kutukana hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo ambayo aliyaona akiwa anakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, chanzo kingine ni watu ambao wamesha kupitia ukatili wa kingono. Inasababisha maumivu sana. Watu ambao wamesha kupitia ukatili wa kingono ni chanzo kinachosababisha mtu anapata maumivu. Ulipata abuse ukiwa mtoto mdogo. Mwingine hata sio kwamba mtu alikuingilia, lakini kuna namna tu. Kuna watu wana abuse bwana, tena kwa mabinti sio kitu mpaka mtu alale na wewe. Kuna mtu, kuna namna tu alikuwa anashika mtu, anamshika mtu. Kuna namna tu yani anakuabuse. Anavyoongea, anakuabuse. Ukatili wa kingono unasababisha maumivu sana. Haya mambo nitakuja kuyaongelea vizuri huko wiki ijayo. Hapa naweka tu amini msingi. Jambo lingine, watu ambao wamepitia manyanyaso na mateso inaleta maumivu sana. Watu ambao wamepitia manyanyaso na mateso. Kuna watu wamelelewa labda na sijui shangazi, mama wa kambo, baba wa kambo, sijui nani. Na yule mtu yani kabisa ulikuwa unaona kwamba anakutreat wewe tofauti na wengine. Wengine wote watanunuliwa nguo isipokuwa wewe. Wengine wote watalala mpaka saa 1 isipokuwa wewe. Wengine wote watalia sebuleni isipokuwa wewe. Yaani ukija ukifika hapa pale unagundua pale sio mtoto wa hapa. Hizo familia zipo. Inasababisha maumivu. Kingine ni watu ambao wamepitia mahusiano kuvunjika. Watu ambao mahusiano yamevunjika wana maumivu. Na hasa kama mtu umependa mtu na labda una mipango naye na nini, lakini jini mkatakamba kaingia hapo katikati akaiba simenti ya kujengea mahusiano. Kwa hiyo napata maumivu. Niambie ukweli, ndio mimi mara zote nimekuwa nikiwasisitiza hapa mabinti, nasema if you are not sure with your decision, please do not say yes. Usijibu ndio kama hauko sure na hiyo request ambayo kijana ametoa, kwa sababu moyo wa mtu sio nini, sio rehearsal, yani sio uwanja wa kufanyia mazoezi. Unatakiwa kuheshimu hisia za mtu. Na sababu nyingine ni kukosa upendo, hasa kwa watu ambao wako karibu. Kukosa upendo hasa kwa watu ambao karibu, wazazi, walezi.
Upendo hasa kwa watoto, nasababisha maumivu. Na ninaomba hapa, niko madhabahuni, naomba sana nyinyi ambao mtakuja kuajiriwa katika shughuli zetu zozote ambazo tunafanya, do not forget your families, they need you. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alisema, akasema, anything that is taking you away from your family, it has taken too much from you. Anything that separates you from your family has taken too much from you. Kuna binti unakaa hapo unawaza, hapa ikitokea nikaolewa, mimi naweza nikatoka tu nikaenda nikaishi Kigoma, mume wangu akaishi Mtwara. Ah, okay. Mnachokitengeneza pale ninyi mtapata hela, si ndio? Lakini watu wanaosuffer the most ni watoto. Mnasababisha majeraha. Na ndio maana kuanzisha familia na kuwa na watoto ni sacrifice. Kuna vitu you will have to sacrifice. Inaweza ikawa sio hauta sacrifice miaka yote, lakini wakati wanakuwa kama kina Divine hivi, you have to sacrifice. You cannot afford. Mimi sisemi kwamba mtu usifanye kazi, lakini naogopa sana kama binti inclination yake kuhusu mambo ya malezi, nasema naweza tu nikafanya kazi nikaa nakuja kuwaona mara moja moja. Come on. Come on. Lakini pia kuna wale ambao wako nyumbani na watoto lakini they don't feel you. Yaani kuna watu ambao they are absent. Kila kitu anafanya mwingine. Anaogesha mtoto mwingine, analisha mwingine, anakaa naye mwingine, everything wanafanya wengine. Huna muda naye kabisa mtoto. Unamtengenezea majeraha. Ukifanya maamuzi ya kuzaa, hakikisha you are there, you are present. Kama huwezi kuwa present, usizae kwanza. Subiri kwanza. Eti ndio msichana kazi anasikia, Divine leo ameanza kutembea. Eti wewe kweli? Anasema mama. Kwa hiyo amwite mama msichana wa kazi. We, sio mtoto wangu amna. We, haya, siwezi. Yaani siwezi. Nakaa na mwanangu. Kwa sababu mimi ndo nataka kumfundisha vitu vyote ambavyo nataka mimi nataka kumfanyia kitu kinaitwa law of first mention. Ajifunze kwangu kuhusu Mungu, ajifunze kuhusu imani, ajifunze kuhusu sijui maombi, ajifunze kuhusu kufunga, ajifunze kutoa, ajifunze kwa yaani chochote unachotaka kufanya. Mimi ndo nitakaye involve wa kwanza. Eti unasubiri, wataenda kufundishwa shuleni, wataambiwa shuleni. Yaani kuna watu nikwambie, sio kwamba wanalea watoto. Kuna watu ambao wanatoa mahitaji kwa watoto na wanaishi nao.
Hawalei. Na wengi hapo hapa hawajalelewa, wamenunuliwa mahitaji.
Mimi sijasema.